Bwana Yesu asifiwe. Hey, Wasukuma watumishi wa Mungu kutoka Tanzania, Simiyu, Mwanza, Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Paul. Hey. Lakini tunakuja mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Ila mmemnyanyasa dada yetu. Haijawezekana. Au ndio mmemwasimilate kabisa. Maana na yeye nimeona huko anakata. Mchungaji utatuelezea baada ya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru Mungu. Hebu tuketi sasa. Natumai kila mtu amefikiwa, au kuna mtu hajafikiwa huko hapa labda hawajakufikia. Eh? Nini? Waluya mtakuja huko. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema tutaenda Simiyu, Mwanza, Shinyanga, kutoka Shinyanga Singida, kwenda Dodoma, hivyo rudi hivi, Mlandizi, rudi hivi, pale Chalinze, rudi hivi. Tutatembea kule na nyinyi pia mtaenda hivi, yani Homa Bay, Kendu Bay, Katito, Kisumu, Kakamega, Bungoma, alafu finally Webuye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Webuye ndo haya mambo yanafanyikaga tena, tunakuwa na muda. Unajua hapa tuko na muda mchache kwa sababu tunaachana. Lakini sasa tukikutana Webuye tutakuwa hapo karibu mwezi mmoja. Mwezi mmoja tutakuwa tumechezea Mungu, tumefurahia Mungu, sio kuchezea Mungu in quotes, kufurahia Mungu, yani kusifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio nilikuwa naambia na mshauri ndugu yangu hapa kwamba leo usiweke koti. Leo sio siku ya koti. Lakini yeye amezoea, ipo kwenye damu kwa sababu Jumapili ni siku ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So, na mzee wako pia. Haleluya. Kwa hivyo wote ambao tumekuwa nao wiki hili, limekuwa wiki la kufana kabisa. Wiki nzuri. Kwa mawiki yote hata na mimi nimefundishika. Bwana Yesu asifiwe. Nimepata kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu na kitanisaidia na kunifaidi haswa kwenye safari hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mzee umefaidika pia?
Nimefaidika sana.
Umefaidika sana. Na nini haswa?
Sasa faidika kimoyo, nilibarikiwa na Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mzee napenda sio kubarikiwa na magari. Vile nilitoka nimenunua shamba. Vile nilitoka hapa mchungaji uliponiombea nimenunua gari. Huo sio ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda umeusikia mtumishi wa Mungu. Sio wewe, sio mimi. Ni Mungu tu anafanya kitu kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, kama ushuhuda ulikuwa unasema kila wakati nini? Je, nikanunua nini? Nikanunua nini? Hivyo si vya kwako? Ndio unazungumzia hizo ni vya kwako. Hatuhitaji kusikia. Nataka tusikie kitu kipya kama ambacho mzee amesema. Mwingine kuna kitu umebadilishwa nacho? Mimi nimebadilishwa. Nianze kuhesabia mahali nimebadilishwa. Kwanza kabisa kwenye sehemu ya wokovu. Nilikuwa ninajua kwamba nilipookoka mwaka 2000 sasa kila kitu kiko sawa. So ingekuwa sasa miaka 20 na ngapi nikiwa kwenye wokovu? Miaka 23. Right? So miaka 23 nimekuwa kwenye wokovu. You see? Pastor Jones, si ndivyo huwa tunasema. Lakini niliposoma na kupata ufahamu kutoka kwa watumishi wa Mungu ni kwamba kila siku ninapoamka asubuhi ninaokoka, ninapoendelea na siku ninaokoka, ninapoendelea. Kuokoka ni kufanya nini?
Ni kama nimepatikana au nimehukumika na Roho Mtakatifu akaniambia hiki ulichokifanya ni kibaya. Naenda kwenye makoti na tubu, naendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So tumeruka Waluya kwa sababu tukianza sasa hiyo ya Waluya na kuna kuanga na matatizo pale, wakuzima hayupo. Tulifanya makosa tukaajiria. So huwa mnasikia wa firimbi anafanyanga nini? Pipi, pipi, atakuwa anatupima sasa, anawapa wengine na nini na ya njano. So huyo hayupo. So mkituona tuko nao, jua kwamba sasa hivi wanapimia sehemu nyingine. Yaani walienda kuanzisha mkutano mwingine kama huu sehemu na kupiga surveillance. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunashukuru Mungu vile cooperation huwa inafanyika hapa, haswa kwenye hiki kikundi ambacho Mungu alituweka ndani. Kwa sababu sio kikundi kama ministry ama nini. Hili ni kundi tu kama vile kanisa linavyokuwa. Lakini sisi hatuna mipaka ya kanisa, kidini au kitu chochote. Sisi tunafanya kazi tu mahali popote ambapo Bwana ametutuma. Kwa hivyo hao wameenda kwingine. Haya, tarehe 13 tunaingia Bufuma. Bufuma iko Uganda, lakini kwenye tu hii Lake Victoria. It is an island, right? Yeah, ni island kwa Kiswahili ni kisiwa. Bwana Yesu asifiwe. So, jana tulivyokuwa tunazungumza, kuna kitu ambacho tulikiacha kando, tukasema kwamba tutakimalizia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya hapo nilikuwa nawaambia nitakuwa MC, lakini si mnaelewa kwamba mimi sikuangi msimamizi wa sehemu kwenye sehemu ya sijui matangazo, sijui kipindi cha ushuhuda. Ushuhuda tumeupata sasa hivi, si ndio? So sicho kipindi kimepita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaomba tu mama pamoja na Pastor Philip waturuhusu tu kwa leo. Haka kaibada tukaendeshe kwa style tu fulani na tutaona kitakachofuata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa tumezungumza kuhusu mabadilishano ya kiungu ambayo Kristo Yesu alitufanyia, na kwa kweli alifanya kazi nzito kwa ajili ya kukomboa uzima wetu na kukomboa uhai wetu uliokuwa unaelekea motoni. Na sasa hivi mimi nina amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijazwa Roho Mtakatifu unaonaje? Una amani. Si ndio watumishi wa Mungu? Haleluya. Alafu kitu cha tofauti tena chenye nimeona, huyu ndugu yetu Yusto alikuwa anaimba, japo kwa alikuwa anaimba lakini kwa kung'ang'ana kidogo sijui au nini. Ya leo hii Pastor Paul, hebu kuja utuelezee kidogo. Yusto huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaimba, ila kwa sababu kwenye kiwanja cha uimbaji mimi nilikuwa huwa najaribu kwenye kurekodi na mambo kama haya. Angeimba jana na hiyo siku singerekodi, lakini angeimba leo ningerekodi. Kwa nini? Vile wewe unavyo
Labda tu mimi niseme uimbaji wa leo ulikuwa ni uimbaji ambao umefunikwa na utukufu wa Mungu. Sio tu kwa Yusto, hata ukifuatilia kama alikuwa na rekodi au mtu mwingine tuliokuwa huku mbele tulikuwa watu wa tofauti. Hata vile Yusto mtumishi wa Mungu anavyosema, na yeye naona anaongezeka viwango kwa viwango. Hata jana nilisema kitu juu yake. Kwa hiyo uimbaji wa leo ulikuwa mzuri, lakini pia kitu kingine ambacho nimejifunza kwenye semina hii ni kitu kimoja. Mara nyingi mtumishi wa Mungu Filipo anapokuwa anaendesha kitu anakuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kinakuwa kwenye mfumo wa kiroho, kinakuwa kwenye system, kinafanyika vizuri. Mara nyingi tunaongozwa na akili zetu kwamba huu ni muda wa neno.
Kuna wakati Mungu anataka tu tumsifu, ibada inaisha. Kwa hiyo hata sikutarajia kama tutamsifu Mungu namna hii. Binafsi kadri tulivyokuwa tunaendelea, kwa mimi binafsi nilikuwa naona natoka level moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla uimbaji wetu wa leo hata mbinguni tuna faida.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Yusto mwenyewe unaonaje? Kutoka kwa unabii kwenda kwa unabii wa Mungu amepeleka kutoka mbali.
Haleluya. Niseme ni kwa ajili ya mafundisho haya yanakubadilisha, yanabadilisha mpaka huduma yako uliyokuwa nayo, hata kama ilikuwa ni ya chini inakuwa ya juu. Haleluya. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kwa sababu wokovu sio jana, ni leo. Haleluya. Tungesimama hapa, mimi nimeokoka mwaka 2004, nimeanza kufundisha kwa mwaka huo, lakini natazama leo yangu ndio Roho Mtakatifu ameifanya iwe namna hii. Mungu wa mbinguni abariki.
Hata na mazungumzo. Na mazungumzo pia yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unaona, baada ya haya masomo tutafungua kitu inaitwa SOP, yaani School of Prophets. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa tunakalisha manabii chini. Basi unaona hospitali ikijengwa tunakuanga na sehemu nyingi, si nyumba hazijakamilika. Nyumba za manabii bado hazijakamilika. Tutamalizia. Tukimalizia na tunakuja hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtumishi wa Mungu alikotoka ni mbali, haswa kwenye hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu, kila mmoja wetu ametolewa mbali. Sawa sawa? Hasa kwenye safari ya wokovu tumetolewa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi tolewa mbali? Mimi nimetolewa mbali sana. Haleluya. Wewe hujatolewa mbali pale na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Na nampenda huyu ndugu yangu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nawapenda wote na lile pendo la Kristo Yesu. Kwa nini shetani anatutafuta pindi tu tunapopokea Roho Mtakatifu? Kwa nini? Kwa mara nyingi mtu kama hana roho, mtu kama hana wokovu, shetani, yani hauwezi ukaona vitu vinavyotokea kwa mtu aliyempokea Yesu Kristo vikitokea kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu tunachoenda kuzungumzia kwa dakika chache kinaitwa amana ambayo Bwana aliweka ndani mwetu. Hiyo ni pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amana ambayo Bwana aliweka ndani mwetu na ambayo ni pumzi ya Mungu. So ukiwa na pumzi ya Mungu, sasa mzee, vile umepokea Kristo Yesu pamoja na Roho Mtakatifu, umetangaza vita sio na wenzako hapa duniani, umetangaza vita na ulimwengu, ufalme wa Uajemi na nguvu za roho wabaya. Umetangaza vita nao, sio amani tena. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuanga na amani nao kwa sababu ulikuwa upande wao. Ulivyotoka sasa huko, kuna mipango sasa inaanza kupangwa. Lakini ashukuriwe Mungu kwa uaminifu wake, kwa sababu yeye mwenyewe ameahidi kwamba hakuna silaha itakayotumwa kwetu, wala ulimi wowote utakaotangaza hukumu juu yetu utafanya nini? Utafaulu. Kwa nini? Kwa sababu yupo ndani mwetu na aliahidi ya kwamba hatatuacha mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni nini kinachofanya shetani anatutafuta na kutufuatilia sana? Ni ile amana ambayo Bwana aliweka ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini benki zinavamiwa? Ni kwa sababu ya nini? Ya pesa. Pesa nyingi sana za bandia na wameingia nazo hapo. Hawezi kukuruhusu ukatoka.
So hao wanaita anti-fraud police, na wao pia huwa wanafanya uchunguzi kwa wale watu wanaoingia benki. Huwezi ingia benki na unaenda unaketi pale, labda uko kwenye simu na hiyo simu iwe zaidi ya dakika 30. Na kupiga simu huko, wanafuatilia kabla ya kuangalia macho yako yanatazama wapi, na huyu mtu unayemdirect unamdirect vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na direct kuonyesha benki kwamba kuja hivi, mimi niko huku na nini na nini na nini, utaona anakusimamia na kuambia, hebu weka hiyo simu volume uongee nikusikie. Bwana Yesu asifiwe. So hawa watu wote, nakumbuka nje pia kuna maaskari na bunduki. Hawa watu wote wanalinda nini? Wanalinda nini? Unaona, wameemploy hawa watu wote kulinda kitu hiki kimoja. Kwa Mkristo maisha yanapaswa yawe hivyo. Sawa sawa? Ndio maana Biblia inatuambia ilinde ile amana ambayo Bwana aliweka ndani mwetu baada ya kufanya nini? Ya kutununua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Niwezeshe Bwana siku zote nawe.
Kupatia kichwa cha somo la wizi. Kwa wale ambao wanaangalia wanaandika katika lugha ya Kiingereza, nasema treasure entrusted to us. Treasure ni kitu cha dhamana kubwa sana, amana iliyowekwa ndani yetu. Na ningependa tu kurudia maneno yake kwa ufupi kwamba amesema kile ambacho kinafuatwa sana na watu, ambacho kina udhamana sana katika dunia hii sana ni pesa ama ni mali ya mtu. Nimewahi kushuhudia watu ambao Mungu amewajalia kuwa na mali, kile wanafanya, natumai hata na wewe pia, kiwango chako kinapoinuka, ukiwa kiwango kingine pale, unaweza hata kuwa na mlango wa mabati tu na unafunga na msumari, kwa sababu hata mtu akija sasa atachukua nini? Hata saa zingine utaegesha tu mlango hivi. Lakini wakati kiwango chako kinasonga katika level nyingine, usongeshwe katika Mungu akubariki na vitu. Unaona my brother, utaweka mpaka gate, na hata sio moja, na hiyo gate ni ya chuma, na pia umeweka askari, mtu analala nje, wewe ukiwa umelala ndani, kwa sababu nasikia. Asante ndugu ameniongezea, anasema CCTV pia iko, na hata ndani wewe mwenyewe unalala dakika kama 20, yani popo akipita na angushe, labda alikuwa amebeba chakula chake kiponyoke kianguke kwa paa, basi usingizi unakukosa masaa mawili. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kiko ndani ya nyumba, kile ambacho kiko ndani ya simu. Unahofia labda unaweza lazimishwa na watu waseme harakisha. Treasure ama dhamana ile Kristo ametupatia ndio shetani anawinda sana kuliko kitu kingine. Kama vile jana tulivyokuwa tunazungumzia kuhusu wokovu mkuu uliokamilika. Kile shetani anafuata kabisa kwa ukaribu mno ni wokovu, kwa sababu anajua akipokonya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusafiri na mtumishi wa Mungu Filipo na Bishop kutoka Dar es Salaam. Tulipofika mpaka wa Tunduma kule, Tunduma Tanzania, na kule kwa upande wa pili wa Zambia kunaitwa Nakonde. Sasa ikawa mmoja wetu, samahani nimetumia tu kwa sababu ya mfano, sijasema kwamba namdhalilisha mtumishi wa Mungu, hakuwa na ile passport ile rasmi ile, na barua.
Hiyo barua wakasema pasipo barua inayohusu majina ya huyu hamwezi fika hapa Nigeria. Na tena hata pasipoti yako ina kasoro. Nataka kusema watumishi wa Mungu, pasipoti ndio wokovu ndio passport itakayokufikisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 13 mstari ni wa 44. Mathayo 43 mstari wa mlango wa 13 mstari wa 44. Msomaji kama uko karibu.
Leo vifaa vya Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyostirika
Tena ufalme wa mbinguni unafanana na hazina iliyostirika katika shamba,
katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha.
ambayo mtu alipoona aliona nini? Hazina. Akachukua hiyo hazina kwa hilo shamba akaficha kwanza.